Mambo vipi mtazamaji wa Moras TV bwana, ni tarehe ambayo ilisubiriwa na Watanzania wazalendo, tarehe 27, tarehe ambayo ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kijana mwenzangu, baba mama, nina imani kabisa uko tayari kwa ajili ya kushiriki jambo hili kubwa la kimataifa la kitaifa kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Bwana, tukiwa tunaendelea na kutimiza lile agizo la utaratibu kutoka NEC. Leo bwana, kutakuwa na mchezo kati ya Simba dhidi ya The Bravos. Pembeni yangu hapa niko na mwana Simba, nitajaribu kuteta naye atueleze yeye ana maoni gani kuelekea kwenye hiyo game. Bwana, mambo vipi?
Bwana, shwari, nakwaje?
Kwa vizuri?
Ah, niko poa babu.
Bwana, umeshapiga kura?
Ah, kura bado, niliamkia kidogo kumuona mgonjwa pale hospitali, ila muda huu sasa ndo nimetoka naenda kupiga kura.
Maana tumeshaambiwa leo bwana, kutakuwa na matukio mawili tu. Kwanza unamkia kupiga kura, halafu baada ya hapo ni kuenjoy kwenye game ya ubaya ubwela.
Eh, ubaya ubwela. Ah, kwanza pongezi za dhati kwanza nizifikishe kwa Mama Samia Suluhu Hassan kuliona hili na kama vile alijua kwamba itakuwa ni siku ya Simba kufanya maajabu na ameweka imekuwa ni siku ambayo ni ya uchaguzi. Kwa hiyo nimpongeze mama, lakini pia niendelee kuweka rai kwa wanasimba tujitokeze kwa wingi kwenda kuisapoti timu yetu, kwa wale ambao wako karibu na uwanja na sisi ambao tuko pembeni tunaangalia kwenye vibanda umiza namna hiyo.
Bwana, mtani wako jana alipotea. Kupotea kwake ni kwa namna gani? Wewe kama mnyama unapoelekea gemu yako ya leo unapata funzo gani kutokana na kupotea kwake?
Kwanza funzo langu la kwanza ni kuitoa taifa kwenye aibu, na jana kwa kiufupi walitutia aibu, na ukiangalia wao ni watu ambao wako klabu bingwa, sisi tunashiriki mashindano ambayo yako chini yao ambao ni CAF Confederation Cup. Wao kwanza ndio ilikuwa inatakiwa iwe ni mfano, lakini tayari jana walituangusha na, lakini pia bado wanayo nafasi, hatuongei kwa ubaya, lakini wanatakiwa kufanya vizuri pia. Sisi Simba, haya ndio mashindano yetu, ni vile tu tuliteleza msimu jana na kutoka kushiriki msimu huu klabu bingwa. Hiyo sio sababu, lakini sisi leo tunahakikisha ubaya ubwela tunautendea kazi, yaani huo msemo wa ubaya ubwela tunautendea kazi leo.
Kikosi cha Young Africans bwana kina wachezaji wazoefu, utamzungumzia Chama, Baleke, akina Awa nani Yao Yao, akina Pacome ni moja kati ya wachezaji ambao kimsingi ni wazoefu. Wewe binafsi uliona kwenye mchezo wa jana walikwama sehemu gani hasa?
Wale mabwana ni wachezaji ambao ni wazoefu, kwanza wamepitia kwenye timu mbalimbali na kule kwenye timu ambazo wamepotoka wamefanya vizuri, lakini pia ukija hata hapa Young Africans ambapo walipo kuna wengine ambao walikuwepo msimu jana walifanya vizuri na ambao wameongezeka msimu huu. Kwa jana hawakuwa na, tunaweza tukasema hawakuwa na ile morali na game, kwa sababu fighting spirit yao ambayo mimi nimeshaizoea jana sikuiona. Ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja wote unakuta ni ukiangalia ni wazuri. Ukija kuangalia kwenye midfielders pale baada ya kukosekana kwa Khalid Aucho, Khalid Aucho ndo kila kitu kwenye timu ya Yanga, na lakini pia mwalimu naye pia aliingia na mbinu ambayo ni kidogo alifeli. Umeona, alifeli, na kwa hiyo wachezaji wa Yanga jana kiufupi hawakuwa na morali ya mchezo hivyo.
Kocha wao mpya huyu bwana Ramovic kwenye timu ambayo wametoka ya TS Galaxy, kwa mara ya kwanza jana walicheza na wakapata ushindi, na Ramovic kwenye timu ambayo wamekuja tunaona amepoteza. Hii tafsiri yake ni nini? Je, maarifa yake na mbinu zake zinamkwamisha licha ya kuwa ana wachezaji wazuri, au shida wewe unaona inaweza ikawa wapi kwa huyu coach wao mpya?
Kwanza namba moja, kocha, unajua ukiingiza kikosini kocha mpya na huku msimu umeshaanza, ina maana yeye anafika, yeye ndo anatakiwa kwanza aingie kwenye mfumo wa wachezaji, then baadaye ndo awalete kwenye mfumo wake. Kwa hiyo kiufupi, jana game plan ya mwalimu ilifeli. Ilifeli, na ukiangalia tu, ukiachana game plan ya mwalimu kufeli, hata ukiangalia mwalimu mwenyewe kiufupi hana bahati, kwa sababu ukiangalia ukiwa na kikosi kama cha Young Africans kile sio kikosi cha kukosa matokeo, na kwa aina au profile ya wachezaji walionayo hivyo.
Game tatu mfululizo wanapoteza. Ninyi kama wanasimba ni kwa namna gani inawapa ahueni na wepesi zaidi kuelekea kwenye ubingwa, tukizungumzia kwenye ligi kuu NBC?
Ukija kwenye ligi kuu NBC, of course for sure, ukiangalia sisi bwana tuna nguvu kubwa. Nguvu yenyewe unajua hakuna ambaye anayemwombea adui mafanikio. Sisi sote tunaombeana njaa, lakini kimataifa watu ombeani njaa, lakini kwa ligi ya ndani Wanaombeana njaa. Kiufupi tu ni kwamba hiyo tarehe 30 akijichanganya kucheza na Mungu anapigwa. Kwa hiyo mwaka huu ligi ni ya kwetu wana Msimbazi.
Bwana, shukran sana. Lakini mchezo wa leo unategemea kuona mchezo wa namna gani kwa Simba dhidi ya The Bravos?
Mchezo wa leo kwanza utakuwa ni mchezo ambao ni wa kuvutia. Yaani maana ni mchezo ambao una kila aina ya kila kitu. Mpira mzuri, si ndio? Matokeo. Yaani maana siku zote tunahitaji sisi mpira mzuri afu na matokeo. Sio mpira ueleweki afu unakosa na matokeo. Sisi kiufupi wachezaji mpaka muda huu wana morale. Na ndio maana ukiangalia ukitembelea kwenye app ya Simba pale Instagram, kwenye page yao ukiangalia wachezaji namna wanavyoizungumzia, wanakaribisha mashabiki kwa wingi, na maana wana morale, wanaingia wanautaka mchezo, si ndio? Hatutaki kulitia aibu taifa. Kwa hiyo kiufupi leo wanakutana kila aina ya biriani kwenye mpira leo wa Simba. Kwa hiyo cha msingi tu wahi City mapema, tafuta kinywaji baridi kama ni Mo Extra, kinywaji cha Mo kila cha baridi, kaa pale, tulia, subiria kukutana na mchezo mzuri. Hivyo.
Game waliocheza na wakapata ushindi dhidi ya Pamba Jiji, ni kwa namna gani ile game inaweza ikawachachua kuelekea kwenye hii game ya leo ya kimataifa?
Ile pale kiufupi kuna namna ambavyo imevyotutengeneza. Ukiangalia game plan ya kocha siku ile aliingia, hakutaka wachezaji watumie nguvu kubwa kwenye ile game, lakini kilichokuwa kinahitajika ni nini? Ni ushindi. Ndio maana kama uliangalia alichokifanya kipindi cha pili, second half, aliwatoa wale wachezaji wote ambao tunaowajua kwamba hawa jamaa sawa ndio wanaotutengenezea au ndio vilainishi wa timu, akaweka nje na kuwaingiza wale wachezaji ambao kidogo kweli hatukatai kwamba sio wazuri, ni wazuri, lakini huwezi kuwalinganisha na wale ambao wamewatoa, ambapo tulikuwa tunahesabu ya kwamba sisi game yetu ilikuwa ni kuisubiria Bravos tufanye vizuri. Kwa hiyo leo ni hamsa.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba mjitokeze kwa wingi leo ili tushangilie, tule maisha, ina maana kula maisha baada ya game tuna jambo letu kwa Masele pale.
Bwana, shukrani sana.
Tuko pamoja.
Basi moja kwa moja kutokea mahali hapa Nyakitonto bwana, huyo ni mwana Simba akijinasibu, akiwaita wana Simba, wana Simba popote mlipo, itikeni mkaisapoti timu yenu. Hii ni Moras TV na nyuma kamera ni bwana Henoko. Chao.